And gentlemen. Okay, preparation was very short, so we are not, I'm not 100% ready for maybe for Premier League. But after the dead game, we continue very tough work because the league is very far and sure very tough, very different and very difficult, like before. And okay, I'm patient and until now I'm content.
Maswali kuelekea kwa mwalimu katika mchezo wa kesho, maswali kuelekea mchezo wa kesho kwa mwalimu. Coach, how does it feel for you to be in NBC Premier League for the second time, I think? It's the first time for NBC Premier League, but second time in Tanzania.
Big difference. So my first time was with Simba 8 years ago. So I'm follow the league every day from Europe, and I know that now the league is very tough, very, very, very hard, and also the organization. It's also very, very professional. So I'm very optimistic. I'm follow my vision. I'm follow the vision of my club, and I'm here with huge confidence, and really I'm wait the tomorrow the game.
Coach, you're going to play against Azam, which have got very good quality players compared to Kitayose. Does it shock you for the match tomorrow?
Which shock, eh? No shock, eh? So I have information tomorrow with the game 11 again, 11 with one ball. So okay, I know Azam is big team, huge respect, not only for the Azam, for all teams in the Premier League, huge respect from my side, but also the role of favorite I will give to Azam, no problem for me. But we are not came through with a white flag, so tomorrow it's game. We can see after the game what happened, but what I told before, I'm very optimistic.
Swali kwa mwalimu.
Coach, do you see what can we expect at the end of this season? Where do we rank Kitayose, maybe as a title contender or the top four ranking?
Okay. Tabora United FC is a very interesting club for me this moment. And when I'm talk with, especially with my president, this is for me was a very interesting, very nice challenge. And yes, I'm came with what I told with huge confidence. And for us, the first year, because the Tabora United, Tabora United FC, it's a very new club in Premier League, first time in club history playing the Tanzanian Premier League with absolutely new players, new team, new coaching staff. So everything is the new for us. And because I think the reality for us, after the first year, it's we trying staying on the league and maybe to future, because I know that my chairman and the president, very ambitious gentlemen, and I know if we doing the well this year, I hope maybe in next season or in future the Tabora United have big plan, but this is the future. So first year, it's important we must stay on the league.
Swali kwa mwalimu.
No difficult because we're playing away. No, for me it's good because we are playing away, because what I told to you, so we are with my team, with my coaching staff, I'm only 4 weeks. So, but actually during that 2 weeks, 4 weeks, 2 weeks exactly, I'm with the players who today, who tomorrow start the game or who is with me, and this is very short time. Sorry, but really, I don't like talk now too much about the pre-season preparation. What do the Azam and what doing the my club. So we are very fresh club. We are work very tough in that 4 weeks. But after the Azam, immediately we continue because the next game against the Singida it's 2 weeks late.
That 2 weeks also I'm using like pre-season preparation. So I just want to talk game by game, and of course special the president, chairman, my committee, but also my players must be patient, because I know very well every day it's for me very important day, and I'm looking to future, and I know every game it's good for us, depend of the name of the club, because what I told to you, I'm not care about nothing. My players from my side, I don't give for my players any pressure. Without the pressure, I want if my see I want to see the my players first must be very, very, very professional mentality, with professional mentality. I won't see also the huge discipline, good organization, and I won't see my players very happy tomorrow. So very, very happy, really very happy, but not crazy happy, so professional happy. So I won't see my players, everyone enjoy the game. And after the game, okay, we must analyze it, what was good, what was bad, and we must looking the next day or next step.
Coach, thank you. So let me welcome the players.
Kama timu tunamshukuru Mungu tumeweza kusafiri salama mpaka sasa tupo Dar es Salaam na tupo tayari kwa mchezo. Lakini pia sisi kama sisi tunajua kabisa ni mechi ya away na ni mechi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo tunaiheshimu Azam, lakini naamini kwa kufuata maelekezo ya mwalimu, kile ambacho ametuelekeza ndicho ambacho tutakwenda kukifanya hapo kesho. Kwa hiyo tunatarajia kupata matokeo.
Wanatarajia kupata matokeo. Maswali kwa Lambere Jerome. Lambere, mkiwa kama timu mpya katika ligi kuu ya NBC, hii inawapa morali kiasi gani ama hofu kiasi gani kulinganisha na ligi ambayo mlikuwa mnacheza hapo awali?
Sisi haitupi hofu. Nafikiri kila mchezaji klabuni pale ambao hawajaweza kushiriki ligi kuu ya Tanzania, wengi walikuwa na hiyo hope ya kutaka kucheza Premier League. Kwa hiyo na imani wengi wanaifurahia hii nafasi ya kuweza kushiriki ligi kuu, ikiwa si tu kwa wachezaji, hata kwa mashabiki wa Tabora pia wengi walikuwa wanaitamani nafasi. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yoyote anahofia kitu.
Lakini mnakwenda kukutana na wachezaji ambao wana viwango vya daraja la juu, nyinyi mkiwa wapya katika ligi kuu. Hii nao nyinyi kama wachezaji inawapa morali?
Kama alivyotoka kuongea mwalimu pale, tunakwenda kucheza 11 kwa 11. Alafu pia Kitayosce iko Premier League, si timu ya daraja ya kwanza hapana. Sasa hivi ni timu ya Premier League, kuanzia wachezaji, mentally na kila kitu. Watu wanaelewa sasa hivi tuko kwenye Premier League, ni mashindano makubwa. Kwa hiyo naamini kila mmoja akajituni akielewa kabisa kwamba tunakwenda kwenye mashindano ya ligi kuu, si ya daraja ya kwanza. Kwa hiyo Kitayosce hii ambayo inaenda kucheza na Azam kesho ni Kitayosce ya Premier League, si ya daraja ya kwanza.
Swali kwa captain.
Naoza sisi wote ni mashahidi kwamba Kitayosce ni mojawapo ya timu ambayo inapendwa sana na ina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki ambao kesho watawasha TV zao kuangalia mchezo wa kesho, watarajie nini kwenye mechi ya kesho?
Kitu ambacho tunawaambia mashabiki wa Tabora wajiandae tu kuona mchezo mzuri. Timu yao itakwenda kupambana kutafuta matokeo.
Naam, alikuwa nikushukuru sana captain.
Asante sana.